Safari ya Young Africans kufika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ipo hapa dimba lile la Benjamin Mkapa, na bila shaka yoyote ya kwamba timu zote zitakapofika katika dimba hili zitapita geti lile pale bila shaka, lakini kwa sasa hivi tunaona pamefungwa pale, baadaye bila shaka pataweza kufunguliwa na kuweza kuruhusu hizo timu kuweza kuingia katika dimba hili la Benjamin Mkapa kuzisaka zile pointi tatu. Sasa hebu tuzungumze na wenyewe ambao wamedamka asubuhi hii hapa na gari yao ni hii hii ndio imewaleta hapa. Wenyewe wanasema wanatoka Iringa. Ngoja tu wasikie wenyewe kwamba hichi chuma ndo kimetoka Iringa na tayari kipo katika viunga vya dimba la Benjamin Mkapa hapa. Bana, vipi ndugu zangu? Hapa bwana kuna mapicha picha kidogo asubuhi. Unajua umefika mjini, lazima nyumbani huko wajue kwamba upo Dar es Salaam. Lakini sio tu Dar es Salaam, upo Benjamin Mkapa bwana. Jamani salama?
Salama kabisa.
Salama.
Mbona mmepoa sana?
Hatujapoa, ni uchovu.
Hatujapoa.
Bado baridi la Iringa?
Bado.
Hapana.
Ni kweli mmetokea Iringa?
Ndio Mafinga tena, sio Iringa mjini.
Mafinga. Hali ya baridi vipi?
Baridi kidogo hata.
Bado kidogo eh? Unaitwa nani?
Naitwa Amy Anthony.
Umefika hapa Benjamin Mkapa muda huu, unafikiri kwamba una uhakika katika mechi hii ya leo hii mtafanya vizuri?
Na uhakika asilimia zote na uhakika. Yaani kushinda ni lazima. Iwe magoli mengi au kidogo, lakini ushindi ni must be.
Kwa nini lazima?
Ni lazima tushinde. Kwanza kabisa tuna kitu ambacho tunasema nyumbani mcheza kwao hutunzwa. Kwanza tupo nyumbani. Na nyumbani hatuwezi kukubali tukosee. Yaani nyumbani ni nyumbani, lazima tushinde.
Lakini si ulipoteza pa mechi ya kwanza?
Kupoteza sio tatizo. Mbona tunapoteza na tunashinda pia? Kwani michezo ya nyuma ilikuwaje? Yaani huu ni leo lazima kife kife. Yaani afe kipa afe beki. Yaani ninamuombea mtu wa kwanza Diarra pale mbele, nyuma pale.
Akaye.
Alafu yani naomba Mungu yani akae golini leo, yani vizuri, yani asituangushe.
Nilidhani yeye ndo afunge. Diarra akae golini au ndo
Yaani zisitokee mistake zile za kufuata mpira kufanya nini, atulie pale. Leo tunashinda vizuri kabisa.
unafikiri utashinda goli ngapi?
Yaani leo kwa uzuri kabisa ni goli mbili za uhakika.
2-0.
2-0 kwa 0. Zikiongezeka ziwe 4-5 niwe kwa 1 kama kawaida yetu.
Umemtaja Diarra. Hebu endelea, wachezaji wengine unaotamani kuwaona?
Natamani kabisa leo goli la kwanza lifungwe na Pacome.
Pacome Zouzoua.
Natamani sana, yani kama Mungu anasikia maombi yangu, Pacome leo atufurahishe.
Kwa nini Pacome?
Pacome bwana ana mpira fulani hivi, lakini ule mpira wake ule anatakiwa afunge sasa. Yaani akifunga goli leo yani itakuwa ndo vizuri zaidi kupita kiasi.
Utafurahi.
Vibaya mno yani.
Unaitwa mama nane huko nyumbani?
Naitwa Mama Mzungu, mtaa wa Magereza Mafinga.
Kutoka mtaa gani? Sawa. Mwingine hapa kina mama wapo wengi leo hapa. Ngoja tuendelee kuzungumza na kina mama. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Stella.
Nani?
Stella.
Stella mwenzako hapa ametamba hapa. Na wewe kweli aliyoyasema unaunga mkono?
Niko sahihi. Leo lazima nani Mwalgeria lazima tufanye nini? Tumbomoe. Kwanza ukizingatia tuna kisasi na yeye. Pili tunahitaji point. Leo lazima tupate nini? Point. Kwa hiyo lazima tumpige kuanzia magoli mawili kuendelea mbele.
Sawa.
Lazima afe.
Ngoja tusikie sauti ya mtu mwingine. Bwana mambo vipi?
Halo kama kawa.
Mbona umepoa sasa?
Ah, sijapoa.
Yaani umetoka Iringa afu umekuja kupoa hapa.
Amna, sijapoa.
Yaani maana yake baada ya kufika Benjamin Mkapa ukaona Yaani kwamba baada ya kufika machinjio ukaona hapa stoboi.
Ili tunatunza vibe la baadaye. Ah, uhakika natoboa.
Una uhakika?
Halo.
Mbona sura yako haionyeshi kama una uhakika?
Ana uhakika.
Tafadhali bwana.
Hapa uhakika.
Unaitwa nani?
Naitwa Msilo Maloko.
Hebu tuambie sasa, umeshafika hapa Benjamin Mkapa, umeliona dimba lile. Kweli hapa utasonga mbele
Ah, leo. Yani leo tunafuzu cha kwanza. Point tatu tunachukulia hapa. Yani wataki wastake. Kama waamini waulize Belouizdad tuliwafanyaje?
kwamba kitajirudia kile cha goli 4-0?
Kama kawaida. Ha. Hizo yani ni kuanzia 5-5 bila leo. 5 bila.
Tafadhali bwana, ligi ya mabingwa hivi.
Yani ni sahihi. Ila sio ukija tu kwenye mfumo. Au unajua ile GusaAchiaTwende. Ndio.
Usichanganye michuano hii, ligi ya mabingwa ujue.
Ni sahihi, lakini leo wataona hapa.
Kwamba 5-0. Alikufunga ngapi?
Mbili kitu gani? Tunamlipa, yani tunamlipa za kwake afu tunamkopa za kwetu.
Bwana, ngoja tusikie sauti ya mtu mwingine hapa. Bwana mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hosea Mwambene, mwenyekiti wa tawi la Yanga Mafinga, lakini vile vile mwenyekiti wa matawi yote pale wilayani Mafinga.
Kuna jitihada zozote kama mwenyekiti na tawi lako mmezifanya kuhakikisha kwamba leo mnachukua pointi tatu?
Sisi hapa kama nimekuja kuwakilisha Wanyalukolo, mzee wa kamati. Yaani ukishaona nimekuja mwenyekiti, yani ujue kuna kazi ya ziada nje ya uwanja.
Kamati gani hiyo?
Kamati ya ufundi.
Bwana mnatengeneza nini kwenye ufundi huko?
Ufundi kuna vitu ambavyo Mtu mwingine hawezi kuviona, lakini kiuhalisia sisi ndio wazee wenyewe.
Kwa hivyo umeitikia wito ule wa meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe akisema kwamba kama una uwezo wa kufanya chochote na wewe umefanya.
Wote nimewakilisha Wanairinga kama hivi.
Ah bwana wewe.
Ndio maana yake.
Kwa hivyo leo ushindi unapatikana.
Ushindi leo lazima ni kuanzia goli 2 kwenda mbele.
Matokeo yakibadilika, umejiandaa kupokea matokeo ya tofauti?
Hayawezi. Yaani leo ni matokeo ya ushindi tu, hakuna matokeo zaidi.
Ikitokea tofauti utarudi kwa miguu wewe Iringa.
Haiwezi kutokea. Hamna. Lazima turudi. Yaani leo tulichofuata huku ni ushindi.
Umezungumzia kamati kwamba unataka kusema bila hizo kamati hauwezi mkatoboa leo.
Leo hiyo ni sehemu ya imani. Kwa hiyo lazima imani zinafanya nini, zinakuwepo.
Kwa hivyo imani na hizo kamati inaweza zisifanye kazi.
Lazima tufanye kazi.
Lazima zifanye kazi. Maana yake unategemea kamati.
Pamoja na mpira nao unachezwa.
Okay, sasa sawa. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Hosea Mwambene, mwenyekiti wa tawi la Yanga Mafinga.
Aya, kuna mwingine bwana, mbona umekaa mbali? Sogea huku bwana. Yaani umetoka Iringa afu unakaa mbali rafiki yangu, hutaki wakuone huko Iringa.
Hawananiona mpaka nilipofika wameshaniona.
Wameshajua kwamba umeonekana.
Nimeshafika.
Wanafuatilia kurasa za mwisho.
Uhakika.
Ah bwana wewe. Wanamfuatilia Filipo Cyprian.
Kabisa.
Sawa, tuambie umefika Benjamin Mkapa sasa, tuambie kuelekea katika mchezo. Nigusa achia twende robo finali. Mnafika robo finali?
GusaAchiaTwende kwao. Kwanza wanatudai, tuna deni nao.
Mnawadai nini wale?
Tunawadai walituanzisha kwao. Kwa hiyo lazima tumalizie hapa.
Goli mbili zile.
Tunalipa deni, lazima niumie.
Uliumia ulivyofungwa zile mbili.
Sababu nilikuwa na malengo yangu kumaliza mapema wakanichelewesha.
Uliumia kweli? Sasa kama uliumia kwa zile goli mbili mechi ya pili tu ya hatua ya makundi. Leo hii sasa ukishindwa kwenda robo finali itakuwaje?
Nimemaliza. Mbona ndugu zao nao walikuwa hivyo hivyo?
Nani hao?
Walikuja wale Belouizdad hivyo hivyo.
Wakawacha.
Wakatutangulia kwao wakaja. Wakatoka wanapigana. Kwa hiyo hatuogopi. Mpaka wewe ni weupe.
Historia hichi.
Labda wabadilishe rangi.
Historia icheze. Historia icheze.
Hamna historia hapo. Hapa hawatoki, hawatoki.
Kwamba unawamudu sana wale. Unawamudu sana wale.
Tunamaliza kipindi leo.
Sawa.